Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Taarifa nzuri kwa wakati huu ni Mabati Bora TZ. Ni mabingwa wa kutengeneza na kusambaza mabati Tanzania nzima. Unaweza kununua mabati Dar es Salaam ukapeleka mkoani popote pale ndani ya Tanzania. Lakini taarifa njema pia ni ukinunua mabati kupitia Mabati Bora TZ bwana, unapata misumari pamoja na usafiri bure. Kama itoshi, ukinunua mabati kuanzia 80 utapata pia na simu ya kiganjani kama zawadi. Lakini pia Mabati Bora TZ bwana, waranti yake ni ya muda mrefu, ni miaka 10. Ukinunua mabati kupitia Mabati Bora TZ utapewa muda wa uangalizi wa mabati yako ndani ya miaka 10. Upewe nini mwanamichezo mwenzetu? Fanya hivyo ili uweze kuwezeka nyumba yako na Mabati Bora TZ. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunakwenda kusikika hapa tukizungumza na kulindima kimichezo michezo zaidi. Mzee wa data, uko vizuri?
Mimi niko poa bwana Sisco, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama kabisa.
Ndio. Ndio.
Bila shaka nawe pia uko vizuri.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, afya yangu iko vizuri kweli kweli.
Hakika.
Ndio. Mzee wa data, ligi mbalimbali wanachama wa CAF barani Afrika kwenye mataifa kadha wa kadha ligi zimetamatika.
Yeah.
Kuna mfano wa mataifa ambayo hawajatamatisha ligi zao kama Kongo kutokana na Ebola, lakini pia kama Sudani kutokana na machafuko wenyewe kwa wenyewe, lakini haibadilishi ukweli kwamba msimu wa mwaka 2022 23 umetamatika.
Yeah, DRC. Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah. Yeah.
Wakati huu mzee wa data, mimi ninachohitaji kukijua kutoka kwako na tueleze pia kwa niaba ya watazamaji wetu wa Data Sports, nataka kufahamu timu 16 zilizoshiriki mashindano ya CAF, yani ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho.
Yeah. Yeah.
Timu 16 inamaanisha kwamba zilizoingia robo fainali kwenye upande wa ligi ya mabingwa na zilizoingia robo fainali katika kombe la shirikisho.
Okay. Robo finali la shirikisho. Okay.
Nataka kufahamu katika nchi zao wanachama wa CAF huko katika ligi zao zimefanyaje, na tunaamini kwamba hizi timu zilizoshiriki mashindano lazima zifanye vizuri.
Yeah. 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 Ah, mwanzo nilikuwa nakusikiliza kwa makini, unataka kwenda wapi? Nilikuwa sijakuelewa unaposema timu 16.
Ndio.
Lakini sasa nimekuelewa.
Ndio.
Ndio. Sababu unaposema timu zilizofuzu robo finali, kombe la shirikisho huwa ni 8, ligi ya mabingwa barani Afrika ni 8, hatua ya robo finali.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa unaposema 16 nimekuelewa. Kwa maana kwamba zimefanyaje kwenye ligi zao za nyumbani.
Ndio.
Nadhani hili ni swali la msingi ambalo pengine nisianze kuhisi dhamira yako ni hivi, unataka nini sasa mpaka unaniuliza hivi?
Okay, kumekuwa na baadhi pia ya maswali mengi kwa wadau mbalimbali.
Yeah.
Baadhi ya wadau pia wananukuliwa wakizungumza kwamba bwana, tunaamini ligi ya mabingwa ndio strong na ndio ligi kubwa kwa kuangaza virabu barani Afrika, na ndio maana hata mtee wake unakuwa mkubwa lakini hata yes, hata pointi zake pia zinakuwa ni nyingi, ule ukusanyaji wa pointi tofautisha na kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah. Yeah, ni kweli. Ndio. Yeah, kwa maana ya fedha. Okay. Okay. Yeah.
Sasa watu wanataka wafahamu kwa sababu pia wengine wanasema ligi kombe la shirikisho huenda timu zake katika mataifa yake zisifanye vizuri, ni timu dhaifu, ndio maana zipo kwenye kombe la shirikisho.
Dhaifu. Okay. Aha.
Sasa tunataka tufahamu hizi timu za huku na huku zimefanyaje, yani yes, kwenye ligi zao wamefanyaje, ili tujue ni kweli huku kombe la shirikisho zinazoshiriki ni dhaifu.
Yeah. Kwenye ligi zao. Nashukuru sana kwa ufafanuzi. Sasa nimekuelewa.
Ndio.
Maana mwanzo nilihangaika kuelewa timu 16 nikakuelewa, lakini sasa nimekuelewa zaidi.
Ndio.
Ni kweli. Kwanza uliyasemayo na kama watu wanasema wako sahihi.
Okay.
Ligi ya mabingwa ndo ligi yenye klabu zenye kiwango bora zaidi katika msimu husika, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sawa. Ndio.
Maana yake kombe la shirikisho tunaweza kusema ni second best. Yaani baada ya ligi ya mabingwa kwa uzito kulingana na kiwango cha ufanisi cha uchezaji cha mafanikio kwenye ligi zao na michuano kwa ujumla. Ligi ya mabingwa namba 1, namba 2 kombe la shirikisho. Kwa sababu hiyo si ajabu kuona wengine wakisema kombe la shirikisho bwana utalinganisha ligi ya mabingwa ndo zenyewe. Wako sahihi, kwa sababu hata zawadi bingwa yule USM Alger wa kombe la shirikisho zawadi yake kapata dola milioni 2.
Ndio. Ndio.
Lakini bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hapa tunazungumzia Al Hilal,
Al Ahly, yes.
Al Ahly kapata dola za Kimarekani milioni 4. Unaona hapo? Lakini pointi vile vile ukiingia kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho, ukimaliza mkiani unapata pointi 0.5. Lakini kwenye ligi ya mabingwa ukimaliza mkiani unapata pointi 1.
Ndio.
Umeshaona? Ukiingia robo finali ligi ya mabingwa unapata pointi 3. Kombe la shirikisho ukiingia robo finali unapata pointi 2. Ukiingia finali ligi ya mabingwa pointi 4. Kombe la shirikisho ili upate pointi 4 inabidi uende nusu finali.
Fainali ligi ya mabingwa pointi 5.
Ndio.
Kombe la shirikisho fainali pointi 4.
Ndio.
Bingwa ligi ya mabingwa anaondoka na pointi 6. Lakini kwenye kombe la shirikisho bingwa pointi 5. Kwa hiyo unaona hapo kwa pointi ligi ya mabingwa ni juu. Kwa fedha zawadi kama ulivyotoka kusema ligi ya mabingwa iko juu kuliko kombe la shirikisho.
Ndio.
Sasa lakini ukienda kwenye uhalisia sasa kwa hizo timu kwenye ligi zao mambo huwa haya tunasema undefined. Yani hayaelezeki elezeki, hakuna formula, hakuna kanuni kwamba huyu aliyefanya vizuri au aliyeshiriki ligi ya mabingwa lazima na kwa afanye vizuri.
Ndio.
Kwa sababu kama ulivyosema ilitarajiwa basi timu zote zilizofika mfano robo finali kwenye ligi zao walau basi zitoe ubingwa au ziwe za pili au za tatu, kwa sababu huwezi kusema zote zitoe ubingwa kwa sababu kuna timu nyingine zinafika hatua hiyo zote zinatoka kwenye ligi moja. Sasa haiwezekani zichukue ubingwa zote. Kwa mfano tu unakuta labda Wydad na Raja hata wafanye vizuri vipi lazima mmoja atakuwa bingwa mwingine hawezi kuwa bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba zote zitoe ubingwa. Ndio maana nasema kwao matarajio basi ziwe walau katika top 4 au kama ni ligi yenyewe haitoi wanne basi top 2 ziwemo hizo timu.
Ndio.
Lakini bwana Sisco iko hivi, tushazungumza mara kadhaa na hapa narudia tena.
Ndio.
Wakati mwingine mipango ya timu katika msimu huwa na malengo fulani ambayo huwa wanajisacrifice, wanajitoa kafara katika baadhi ya michuano ili waelekeze nguvu kwenye michuano mingine. Hiyo huwa inatokea. Ndio. Lakini wakati mwingine unaweza ikawa mnafanya huku vizuri kutokana na approach zenu na mwenendo wenu katika mechi husika, lakini kwenye michuano mingine ikawa tofauti. Kwa hiyo ndio maana nasema undefined, yani hakuna matokeo ya jumla ya kusema kwamba ukiwa hivyo utakuwa hivyo, ukiwa hivyo utakuwa hivi.
Ndio.
Zinabadilishana badilishana.
Okay.
Baada ya maneno yote haya sasa wacha nikupe hicho ulichouliza. Niliamua nitoe bashraf utangulizi. Kwenye ligi ya mabingwa tukumbushane.
Ndio.
Timu zilizofuzu robo finali ni kama zifuatazo.
Ndio.
Al Ahly ambao mwisho wa siku wakawa mabingwa wa ligi ya mabingwa, wana finali nazungumzia Wydad Casablanca, lakini timu nyingine zilikuwa Mamelodi Sundowns 3, Simba 4, CR Belouizdad 5, JS Kabylie 6, Raja 7, Esperance 8, nyingine zimetimia 8, si ndio?
Ndio. Ndio. Wydad, ndio. Mamelodi, ndio. Ndio. 5, ndio. 7, 8. Zimetosha. Ndio.
Haya, katika kombe la shirikisho timu 8 zilizofuzu hatua ya robo finali ni kama zifuatazo. Kuna USM Alger 1, kuna Yanga 2, kuna Pyramids 3, Marumo Gallants 4, Rivers United 5, ASEC Mimosas 6, FAR Rabat 7. Halafu kuna ipi nimeacha hapa?
Yanga.
Yanga nimetaja, hebu ngoja tujikumbushe vizuri.
Marumo, ndio.
Marumo 1, Yanga 2, ASEC 3, Rivers United 4.
Yanga, ndio. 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 Ndio.
Sasa tunaenda kule kwenye ule ukanda ule wa wababe ule.
Ndio.
Huu upi unajua? Nikukumbushe. Wanaita Ittihad Shamal al-Firqiya liqurat al-Qadam. UNAF kwa Kiingereza.
Ndio. Mimi najua hiyo tu, UNAF.
Yaani baraza la vyama vya soka kaskazini mwa Afrika.
Mimi nataka tuishie hapo tu, UNAF inatosha.
CECAFA yao kwa ufupi, CECAFA.
UNAF.
Sisi tuna CECAFA, wao wana hiyo UNAF.
UNAF inatosha.
Kwa Kiarabu ndio kile nilichokitamka.
Inatosha, inatosha.
Sasa kule kuna USM Alger Algeria, halafu kuna FAR Rabat ya Morocco, halafu kuna Pyramids ya Misri, halafu kuna US Monastir ya Tunisia.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tumeshapata 8 hapo.
Sawa.
Tuende kwenye matokeo sasa.
Yes.
Kule kwenye ligi ya mabingwa, waliotoa ubingwa kwao baada ya ligi kumalizika ni mabingwa ligi ya mabingwa Ahly. Ahly bwana excellent.
Ahli. Ndio.
Wametoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika, wametoa ubingwa wa Misri.
Wa ligi yao.
Yes.
Ndio.
Ligi yani kabla hawajamaliza hata mechi 4 zilizobaki, maana kule anacheza mechi 38 38 kwa sababu kuna timu 18. Baada ya mechi 30 tayari washakuwa na pointi 78 kama Yanga.
Okay.
Walikuwa na pointi 78. Alafu wanaowafuatia walikuwa Pyramids, walikuwa na pointi 70. Kwa hiyo kabla hata mechi 4 tayari wao mabingwa, alafu wao Pyramids nao tayari nafasi ya pili, hawana mpinzani. Upo.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ligi ya mabingwa washatoa bingwa mmoja hapa nimeshamtaja.
Ndio.
Wydad. Wydad bwana kwenye ligi kuu ya Morocco waliangukia pua.
Okay.
Walishika nafasi ya pili. Bingwa alikuwa FAR Rabat. Tofauti ya pointi, wale walimaliza na pointi 67, Wydad pointi 66.
Ndio.
Kwa hiyo Wydad ya pili haijachukua ubingwa. Tuna bingwa mmoja hapa.
Ndio.
Ya tatu Raja.
Raja.
Raja bwana wameangukia pua vibaya. Raja wamemaliza nafasi ya 5. Raja hiyo nafasi ya 5 wamemaliza wana pointi 44 wakati bingwa ana pointi 67. Tofauti pointi 23. Nafasi ya 5 manake hawatashiriki ligi ya mabingwa msimu ujao.
Wala kombe la shirikisho.
Sasa kombe la shirikisho sasa wangeweza kushiriki kama wangetwaa kombe la shirikisho la nchi yao, FA yao. Sisi hapa tunaita kombe la shirikisho la Azam.
Ndio.
Finali wamecheza na RS Berkane.
Wamepigwa tena.
Ndio.
Yes, wametoka kupigwa. Kwa hiyo manake hawapo kwenye hata kombe la shirikisho.
Ndio.
Bana, Raja ile tulioiona ile, lakini Mahmoud bin Taig, yakina Zakaria Habti, na wenzake na kina Hamza Kaba hawapo kwa sababu hawajachukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Morocco, hawajamaliza top 4 katika ligi kuu ya Morocco.
Ndio. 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 Ndio.
Hawapo kabisa. Kwa hiyo msimu huu wa 23-24 hawatakuwepo katika michuano yoyote ya klabu ya CAF Raja, ambao kwenye viwango vya ubora vya CAF wenyewe wanashika nafasi ngapi?
Ndio. Sawa.
Nafasi ya 4 kwa ubora. Sababu ya kwanza kwa ubora ni AHLY, ya pili WYDAD, ya tatu ni Esperance, ya nne Raja kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, lakini hawatakuwemo msimu ujao.
Ndio. Okay. Wa CAF ndio. So dakta.
Nyingine
Bana, wekundu wa Msimbazi Simba.
Simba.
Yes.
Simba wameangukia pua katika ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Kwa sababu gani?
So dakta. Ndio.
Bingwa ni Yanga. Kamaliza na pointi 78, Simba na pointi 73. Kwa hiyo Simba ya pili ilifuzu robo finali ligi ya mabingwa, wakatolewa na WYDAD kwa matuta. Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara, miongoni mwa ligi bora 10 barani Afrika, Simba imeishia katika nafasi ya pili, haijatoa ubingwa.
Sawa.
Kwa mpaka dakika yetu tuna bingwa mmoja.
Mmoja tu kwenye ligi ya mabingwa hapo, sawa.
Nyingine Mamelodi.
Yes.
Mamelodi wamefanya vizuri sana kwao, wametoa ubingwa.
Ndio.
Yes, point 70, mabingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Kwa hiyo bingwa wa pili katika zile 8 zile tunazoendelea kuzitaja.
Ndio, ni Mamelodi, ligi ya mabingwa hiyo.
Kwa hiyo kuna AHLY, kuna Mamelodi.
Mamelodi, sawa.
Nyingine si CR Belouizdad. Hii bingwa wa ligi kuu ya Algeria.
Ndio.
Yes, point 64 washatoa ubingwa. Kwa hiyo bingwa ngapi? Watatu.
Watatu kwenye ligi ya mabingwa huko.
Yes.
Sawa.
Nyingine hapa tunazungumza JS Kabylie. Bwana JS Kabylie. Ya. Chupu chupu iteremke daraja.
Eh bana.
Katika timu 16 za ligi kuu ya Algeria.
Ndio.
Wao wamefika robo finali ligi ya mabingwa. Kwenye ligi kuu ya Algeria wao ni wa 14.
Eh?
Yaani kwa lugha nyingine ya tatu kutoka mkiani.
Ndio.
Ilikuwa point walizokuwa nazo 36. Wamemaliza no, na point 39 wamemaliza. Hii iliyokuwa nyuma yake inaitwa, nadhani inaitwa Arba. Arba jina lake kidogo limenitoka, lakini nadhani ni Arba.
Ndio.
Imemaliza na pointi 36.
Okay.
Kwa tofauti ilikuwa pointi 3 tu.
Tatu tu.
Walikuwa nao wazame, wateremke daraja.
Wanaenda. Ndio.
Chupu chupu. Kwa hiyo baada ya timu mbili zilizoshuka daraja wamefuatia wao.
Ndio.
Kwa hiyo hawakushuka.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hawakutoa ubingwa na hawatashiriki michuano ya klabu ya CAF msimu huu wa 23-24.
Sawa.
Tumezimaliza bila shaka. Au bado nani? Esperance. Esperance ya Tunisia nayo imeangukia pua. Bingwa kule ni Etoile du Sahel. Sawa.
Ndio.
Wao wamemaliza nafasi ya pili. Hizo ndo timu 8. Kwa hiyo ina maana katika timu 8 za robo finali ligi ya mabingwa zilizotoa ubingwa ni AHLY, Mamelodi na CR Belouizdad.
Ligi ya mabingwa. Mamelodi. Ndio.
Zilizomaliza nafasi ya pili ni tatu: Simba, Esperance, alafu nikaitaja na nani hapa?
Ndio.
Na WYDAD Casablanca ya Morocco.
Okay. Sawa. Ndio.
Halafu mbili, kuna moja imemaliza ya tano, haitashiriki michuano yoyote ya klabu msimu huu wa 23-24 ambao ni Raja.
Ndio Raja. Ndio. Ndio.
Alafu kuna moja chupu chupu itelemke daraja, chupu chupu ni JS Kabylie.
Ishuke daraja ndio. Okay.
Hasa hawa ndo viwango walivyoonyesha kwenye ligi zao.
Ligi zao.
Tatu tu zimetoa ubingwa.
Sawa.
Twende
Twende kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Tumezitaja zile timu, bila shaka unazikumbuka.
Sadakta.
USM Alger.
Ndio.
USM Alger bana, hey, kwenye ligi kuu ya Algeria imemaliza nafasi ya 12.
Ndio.
Hoi.
Eh?
Yes.
USM Alger.
USM Alger. Kwa sababu kuna kipindi imefika akili yao yote wameiweka katika kombe la shirikisho, kombe la shirikisho, kombe la shirikisho.
Eh. Ndio.
Na wakafanikiwa chini ya mwalimu Benchikh, Abdelhak Benchikh, wakatoa ubingwa.
Haki binchi. Ndio.
Lakini wametoa ubingwa huku wanatoka damu kwenye ligi kuu yao. Katika timu 16 za ligi kuu ya Algeria, wao wamemaliza nafasi ya 12.
Okay.
Yes. Bingwa ni CR Belouizdad kama nilivyosema katika ligi kuu ya Algeria.
Ndio. Ndio.
Wao wamemaliza nafasi ya 12.
Ya pili.
Ya 12 ya USM Alger.
12, yes.
Mabingwa wa kombe la shirikisho wamemaliza nafasi ya 12. Yes. Kwa hiyo wao hawajatoa ubingwa. Yanga si ndio wana finali?
Yes.
Wametoa ubingwa kwa kishindo.
Wa ligi yao.
Yes.
Ndio.
Performance ya asilimia 87 sababu pointi 78 kati ya pointi 90 zilizotokanazo na mechi 30, mabao 61 wamefunga, wameruhusu mabao 18, ndo mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa ni mara ya pili mfululizo. Yes. Kwa hiyo ina maana tunapata bingwa wa kwanza kwenye kombe la shirikisho.
Sawa. Bingwa wa kwanza Yanga. Ndio.
Halafu US Monastir ya Tunisia imeangukia pua nafasi ya 4 kwenye ligi kuu ya Tunisia.
Ndio.
Bingwa kule nimeshasema Etoile du Sahel.
Ndio.
Haya, nani? Rivers United. Rivers United imeangukia pua ligi kuu ya Nigeria nafasi ya 3. Kule bingwa ni Enyimba.
Katika utaratibu wa ligi yao, ukishamaliza ligi kuu ambayo inakuwa na timu makundi mawili, alafu kunakuwa na kundi ile ambayo mwisho wa siku mpate bingwa.
Ndio.
Wanacheza mechi 5-5. Bingwa na pointi 9 Enyimba, inayofuatia pia na pointi 9, na wao pia Rivers wana pointi 9.
Okay.
Lakini tofauti ya mabao, Enyimba wamefunga mabao 8, wameruhusu 4. Hao mabwana wao wamefunga mabao 6, wameruhusu 4.
Okay.
Kwa hiyo tofauti ya mabao imewagharimu Rivers United.
Sawa.
Wameangukia pua, sio mabingwa.
Ndio.
Wengine Marumo Gallants. Ya.
Na wameshuka daraja.
Ndio, Marumo Gallants katika timu 16 za ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, wao ilikuwa timu ya 16.
Ndio.
Na ligi kuu ya Afrika Kusini utaratibu wao inayoshuka daraja moja kwa moja ni timu moja. Ya pili kutoka mkiani inaenda kucheza playoff. Yaani upo uwezekano isishuke. Sasa wao ndio walikuwa wamebeba timu zote 15 katika timu 16 kwenye msimamo.
Sawa.
15 ziko juu, wao ndio wako mkiani. Wameteremka daraja. Hao tunazungumzia hao kina Mahatlase Makudubela ndio timu yao hii.
Kina Ranga Penwele Chivaviro, kina Mvelase, kuna mtu Gumede,
Ranga Pinieli Chivaviro, nazungumzia mshikaji wako Mfo Mvelase, kuna Shepo Gumede yule alokimbizwa na Maele akafanya hivi, wote wale.
kuna mtu anaitwa Makudubela, Skudu.
Makudubela ndio yule mtaje, Skudu, yes, lakini pia wapo akina Maboje na kipa wao Washington Arubi wameteremka daraja kwa ufupi.
Sawa.
Kwa hiyo wao wameangukia pua mara mbili, yani vibaya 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 mno.
Ndio.
Yes. Nyingine ASEC Mimosas ndio mabingwa ligi kuu ya Ivory Coast.
Sawa. Tumepata mabingwa wa pili pia kwenye kombe la shirikisho.
Wa pili huyo.
Yes.
Nyingine Pyramids. Pyramids wameangukia pua lakini hawajafanya vibaya sana kwenye ligi kuu ya Misri. Ndio ya pili.
Nafasi ya pili.
Kumbuka kwenye kombe la shirikisho wameishia robo finali. Walitolewa na nani unajua? Unaona sasa ndio maana nasema haya mambo ni complex, ni undefined, hayana formula. Kwenye kombe la shirikisho Pyramids, hii timu wanayotaja taja Mayele, timu namba 3 kwa utajiri barani Afrika kwa baadhi ya vyanzo, kwa sababu tajiri nachomekea tu hapa.
Ndio.
Tajiri ni Ahly namba 1, utajiri wa dola milioni 28.3.
Al Ahly. Yes.
Ya pili Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, utajiri wa dola milioni 23.2. Ya tatu ni Pyramids, utajiri wa dola milioni 22.3.
Ndio.
Ukiweka kwenye shilingi, ukizidisha kwa mabadiliko ya Benki Kuu tarehe 16 Julai, dola moja ni shilingi 2346 na senti 65.
Ndio.
Tunazungumzia utajiri wa takriban bilioni 53 hivi. Sasa Pyramids, mbwembwe zote hizi na utajiri wake na vikosi vyake, kina Ramadhani Sobi, si ndio, kina Mohamed Ahmed Fathi wanamlipa mshahara dola milioni 1 kwa mwaka. Kwa hiyo hapa ni kama bilioni 2 milioni 446 na laki sita na nusu kwa mwaka mshahara beki wakati. Lakini ilikuja kutolewa na Marumo Gallants.
Okay.
Kule Cairo walitoka 1-1, walivyoenda Afrika Kusini wakapigwa 1-0. Wametolewa na Marumo Gallants ambayo ikaja kupigwa goli 4 matokeo ya jumla na Yanga. Halafu kwenye ligi kuu yao imeteremka daraja.
Sawa.
Umeshaona ilivyokuwa complex ya mambo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Pyramids tayari hapo hawajatoa ubingwa akiwa amemaliza ya pili nyuma ya Ahly.
Ndio.
Anazidi kuonyesha kwamba haya mambo ni ngumu kuyaelezea, hayana formula. FAR Rabat kwenye kombe la shirikisho iliishia tu hiyo hiyo robo finali. Walitolewa na nani? Walitolewa na USM Alger. Pale Morocco walipocheza, walipocheza Algeria.
Ndio.
Pale pale walipocheza Yanga pale wakashinda 1-0. Hawa FAR Rabat walifungwa na USM Alger 2-0. Kama wamesimama vile 2-0 safi, sawa. Walipoenda Morocco USM Alger wakacheza kimbinu zaidi, wakafungwa 3-2. Kwa hiyo kumbuka wana 2-0, alafu mechi ya pili wakafungwa 3-2. Matokeo jumla yanakuwa mangapi? 4-3.
Ndio.
Ndo wakafuzu hatua ya nusu finali ambapo wakaenda kucheza na ASEC Mimosas, wakafuzu wakacheza finali na Yanga.
Na Yanga ndio.
Sasa hii FAR Rabat iliyonyanyasika kwa USM Alger. USM Alger ambao ligi kuu ya Algeria imetoka kumaliza nafasi ya 12 nimekwambia. Walipocheza na FAR Rabat, FAR Rabat wakafa kwa matokeo nilokupa. Lakini FAR Rabat ndo wababe wa ligi kuu ya Morocco. Sijui unanielewa hapa? Yaani FAR Rabat ndo mabingwa wa ligi kuu ya Morocco.
Timu ya tatu hiyo.
Ya tatu kwa kuchukua ubingwa.
Ndio. Kwenye kombe la shirikisho.
Hapa nafafanua sana kwa sababu ligi kuu ya Morocco, na kukumbusha Sisco, kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ndo ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika. Ligi zote barani Afrika, ligi kuu kiboko yao ndo ligi kuu ya Morocco. Sasa kwenye ligi kuu ya Morocco bingwa wake ni FAR Rabat iliyotolewa na USM Alger iliyomaliza 12 ligi kuu ya Algeria. Sio unaelewa?
Ndio. Yes.
Yes. Sasa kwa hiyo hapo unapata bingwa watatu. Kwa hiyo kuna Yanga, kuna ASEC, kuna FAR Rabat.
Kuna FAR Rabat ndio.
Nyingine ilikuwa timu gani? Tumezimaliza. Rivers nishakutajia. US Monastir nishakutajia.
Marumo tayari Monastir.
US Monastir wamemaliza ya 4. Marumo nishakutajia wameshuka daraja. FAR Rabat ndio mabingwa wa Morocco. Timu gani? Nishataja zote. Sio?
Kwa hiyo huku kwenye kombe la shirikisho mabingwa watatu, ligi ya mabingwa, mabingwa watatu.
Bingwa watatu. Ligi ya mabingwa, bingwa watatu.
Ligi ya mabingwa zilizoshika nafasi ya pili tatu, yani Simba, Wydad, Esperance.
Ndio.
Kombe la shirikisho ilomaliza nafasi ya pili ni nani na nani? Pyramids, basi hamna nyingine.
Ndio.
Ndio.
Okay.
Ni Pyramids kwa sababu Rivers imemaliza ya tatu, yani imemaliza nafasi ya pili moja, ya tatu ni Pyramids, ya nne US Monastir, yani kwenye ligi zao.
Ndio.
Alafu timu gani nyingine hapo? ASEC tumeshasema bingwa, tutakuwa kama tunarudia, lakini zote tushazieleza.
Sawa. Kiufupi mabingwa huku watatu na huku watatu.
Tatu, alafu kuna kwenye ligi ya mabingwa ipo iliyopepesuka chupu chupu shuka daraja, haikushuka JS Kabylie. Kwenye kombe la shirikisho ipo iliyoshuka moja kwa moja.
Ipo iliyoshuka Marumo.
Sasa mwisho wa siku hapa ndo unaweza ukaona hapa kweli umebalance kwa maana performance zao kwenye ligi zao, lakini bado hiyo haiondoi ukweli kwamba ligi ya mabingwa ndio mpango mzima.
Mimi naona kama mzani umebalance tu. Ndio. Sawa.
Ndio maana mabingwa wanaenda kushiriki kwenye ligi ya mabingwa, lakini wana timu ambazo kwenye kombe la shirikisho hazitashiriki ligi ya mabingwa, hazitashiriki kombe la shirikisho.
Sawa. Ndio.
Na ligi ya mabingwa zipo timu hazitashiriki ligi ya mabingwa, hazitashiriki kombe la shirikisho, ambazo ni kwenye ligi ya mabingwa JS Kabylie, Raja, hao hawatashiriki michuano yoyote ya CAF kwenye msimu 23-24.
Ndio.
Kwenye kombe la shirikisho Marumo hawezi kushiriki. US Monastir labda itwae ule ubingwa wa FA yao Tunisia, lakini uwezekano wa kushiriki siuoni.
Sawa.
Hiyo kwa ujumla naweza kusema hivyo kuhusiana na swali lako juu ya performance, kiwango cha ufanisi cha timu 8 zilizoshiriki robo finali ligi ya mabingwa, 8 zilizoshiriki robo finali kombe la shirikisho.
Ndio. Sawa.
Yes.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ndio.
Shukrani jazilan.
Asante sana.
Poa.
Yes, umepata pia kusikiliza ufafanuzi mzuri kutoka kwake Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Nimemuuliza timu zile 16, 8 kombe la shirikisho, 8 ligi ya mabingwa, zimefanya nini kwenye ligi yake? Maana kumekuwa na baadhi ya mijadala tofauti tofauti ikionyesha kwamba huku kwenye kombe la shirikisho timu nyingi hazina makali sana katika ligi zao na hazifanyi vizuri, lakini tumepata ngoma draw kwenye ligi zao ukianzia robo finali, yani 8 kombe la shirikisho, 8 ligi ya mabingwa. Timu tatu zilizoshiriki robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika ndizo ambazo zimechukua ubingwa katika ligi yao, na timu tatu katika kombe la shirikisho kati ya 8 zilizofika hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho nazo ndizo ambazo zimechukua makombe katika ligi yao. Kwa hiyo ngoma draw draw, hapa unapata kuona kwamba timu zote hizi zilizoshiriki hatua ya makundi kwa hatua ya robo finali na robo finali, ngoma draw, kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Nicholas John, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.